Walikuwa na sisi last week, tulikuwa tunafanya ile, tulikuwa kule wakati kulikuwa kunanyesha, tukahubiri kuhusu Yesu alipoingia Yerusalemu. Amen. Yesu alipoingia Yerusalemu akaingia kama mfalme. Anajitambulisha sasa kuwa mfalme, kuwa ule mfalme wa Wayahudi ambaye aliahidiwa katika vitabu vya manabii. Amen. Anaingia sasa na utakatifu wake, anaingia kuonyesha kweli kwamba mimi ni mfalme. Lakini akiingia Yerusalemu, anaingia kule akijua nini? Amekuja kule kufanya nini? Amekuja kufa. Tangu Yesu aanze huduma yake, amekuwa akiongea kwamba amekuja duniani kufanya nini? Kufa. Kazi yake kabisa amekuja ni kufa. Na hata yule mwanafunzi ambaye alikuwa anampenda zaidi, Petro, alipojaribu kumwambia, "Bwana, usiseme maneno kama hayo," akamwambia, "Ondoka nami wewe shetani." Shetani. Yaani ni shetani ambaye hataki Yesu afanye ile kazi ambayo amekuja kufanya. Kwa sababu ni katika kufanya hiyo kazi ndio wewe unapata uhuru. Hii siku ya Ijumaa ilikuwa tunaita Good Friday, siku ambayo tunakumbuka, ni siku tu ambayo imechaguliwa ili tukumbuke kifo, ile siku ambayo Yesu Kristo alikuwa kule msalabani, akadungwa misumari mikononi, akadungwa misumari miguuni, akadungwa kule kwenye tai, akabaki kule masaa, baada ya kuwekwa taji la miiba, baada ya kupigwa migongoni. Huyu binadamu huyu ambaye binadamu pekee ambaye hakuwa na dhambi. Kumbuka kwamba sisi sote tukiangalia moyoni mwetu tuna uhakika kwamba sisi ni wenye dhambi, sisi ni wenye dhambi. Na malipo ya dhambi ni nini? Ni mauti. Hivyo ndio Adamu aliambiwa hakika kule kwenye bustani la Edeni. Aliambiwa ile siku ambayo utakula hilo tunda utakufa. Mauti iliingia na dhambi. Kabla ya dhambi hakukuwa na nini? Na mauti. Mauti kwa tumeeleza kwa vile mauti ni kinatokana na dhambi. Kwa sababu huyu Mungu mtakatifu, yeye vile yulivyo, yeye ndiye maisha. He is life itself. Maisha si pekee kitu ambacho unapata. Maisha ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo katika kumwasi huyu Mungu wa maisha, tumekataa nini? Tumekataa maisha yenyewe. Kwa hivyo kitu ambacho kinakuja kwa uhakika ni nini sasa? Ni kifo cha milele, kifo cha milele. Kwa sababu tumemkataa huyu Mungu wa maisha. Mungu alimwambia hakika ile siku utakayokula hiyo tunda utakufa. Hakika, no two ways about it, you will surely die. Na hivyo ndio mauti iliingia hapa duniani. Lakini kuna yule Adamu ambayo tunaelezwa. Mungu aliangalia hii watoto wote wa Adamu, the entire race of Adam, sisi sote yani. Akaona kwamba tuko chini ya hii nguvu ya mauti na hatutoweza kutoka chini ya hii nguvu ya mauti kwa sababu ya ile dhambi ambayo iko moyoni mwetu. Na hakukuwa na njia nyingine ya kuokoa binadamu ila kumtuma Adamu wa pili. Adamu wa kwanza aliyeumbwa kutoka kwa ardhi, lakini Adamu wa pili, tunaelezwa nini kuhusu Adamu wa pili huyu? Inaelezwa kwamba huyu Adamu wa pili ametoka mbinguni, amekuwa pamoja na Mungu tangu asili. Fikiria asili, yani kitambo na kitambo na kitambo na kitambo. Ukienda kitambo kabisa, kabla hata kitu cha kwanza kiumbwe, kabla hata kukuwe na malaika wa kwanza, kabla hata kuwe na chochote, Mungu alikuwa na mwana wake. Hakuna kitu ambacho kiliumbwa bila huyu mwana. Kila kitu kiliumbwa through him. Hakuna kitu chochote kiliumbwa kando na huyu mwana wa Mungu. Amekuwa na Mungu tangu milele hadi milele, hadi milele. Huyu ndio Adamu wa pili aliyetumwa, ambaye amekuwa pamoja na Mungu.
Mungu anasema kwamba akimwangalia huyu mwana wake anajiona yeye mwenyewe katika utukufu wake wote. Akimwona huyu Yesu anauona utukufu wake kabisa in his son. He is the express image of God. Katika kitabu cha Wakolosai, katika Wafilipo inasema kwamba huyu Yesu anajihesabu kuwa sawa na Mungu. Yuko sawa na Mungu. Mungu akimwangalia anamuona Mungu. Katika kitabu cha Waebrania tunamuona Mungu akimwongelesha huyu mwana wake. Katika kitabu cha Zaburi pia tunaona. Na anamwambia vipi? Anamwambia thy throne, O God, enzi lako wewe Mungu. Mungu akimwangalia mwana wake, akimwangalia katika utakatifu wake, akimwangalia katika maumbile yake, akimwangalia katika kiini chake, anamwangalia na anamuita nani? Anamuita Mungu. Mungu anamuita mwana wake Mungu. Huyu ndiye Adamu wa pili aliyekuja. Mungu haswa. Mungu haswa. Ndio sasa vile kila mtu alivyokufa katika yule Adamu wa kwanza, sasa wapate maisha katika huyu Adamu wa pili. Vile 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 tulivyo sisi sote katika Adamu wa kwanza, sisi sote wenye dhambi katika huyo Adamu wa kwanza. Hivyo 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 ndio kila mtu aliye katika huyu Adamu wa pili ana maisha. In the very same way that all of us are sinners in Adam. Mnanielewa? In the very same way that you are a sinner, you are a sinner, I am a sinner because I am born of Adam. Is the very same way that every single person who is in Christ is alive. Yeyote ambaye yuko ndani ya huyu Kristu ana maisha. Na si maisha ya siku moja, ni maisha ya milele. By the virtue of simply being in Christ. Hivyo ndio Paulo anatueleza. Huyu ndiye aliyewekwa msalabani. Huyu ambaye ameishi tangu milele. Huyu ambaye amependana na Mungu tangu milele. Ndiye aliyewekwa msalabani kwa sababu ya dhambi yako. Ndiye yule ambaye Mungu alimuweka kule, alimtoa kama kafara kwa sababu ya dhambi yako. Huyo huyo. Na sasa leo tunataka kuona kitu ambacho ni msingi kabisa katika hii imani. Kufufuka kwake. Tutasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15. Iko katika Agano la Jipya, baada ya hizo Injili, baada ya kitabu cha Acts, nenda Romans, baada ya Romans unaenda 1 Corinthians. Baada ya Warumi, Wakorintho wa kwanza. Kama hiyo itasaidia kupata. Alafu ukifika Wakorintho wa kwanza, endelea hadi ufike mlango wa 15. Haya, tukiwa hapo tufuate pamoja. Tutasoma kwanza mstari wa 3 hadi wa 8.
Mm.
Haya, ninasoma kutoka mstari wa 3 hadi wa 8. Kwa maana naliwatolea nyinyi mwanzo mambo yale muhimu niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale thenashara.
Mm. Nako threatened.
Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi
Ni Colossians.
Walikuwa wamesema?
hata sasa, ili baadhi
Corinthians.
Oh, Corinthians.
yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo
Nilikuwa
Changa.
tena na mitume wote. Na mwisho wa watu wote Alinitokea mimi kama ni mtu aliyezaliwa si wakati wake. Hapa Paulo anawaeleza hawa Wakorintho. Anaanza kwa kueleza kuna injili ambayo mlipokea. Na hii injili, through hii injili ndio mnaokoka. Hii injili ndio njia ya kuokoka kwenu. Na akasema wakati nilikuja kwenu, nilianza kwanza na kuambia ile maneno muhimu kabisa. Nilianza na ile maneno gani? Muhimu kabisa kabisa, hapo ndo nilianza. Ukienda katika haya mafunzo yote ya duniani, kuna mambo ambayo wataanzia. Kila mtu anaanzia na mahali ambapo anaona ni muhimu. Oh, lazima sijui you have your finances straight. Oh, lazima you have your this straight. Lakini ukikuja katika haya mafunzo, yale ya muhimu kabisa ya kwanza ni nini? Ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yalivyoandikwa maandiko, na kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale thenashara.
Wamesema First Corinthians.
Yaani Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama ilivyoandikwa, akazikwa na akafanya nini?
Mhm.
Akafufuka. Na alipofufuka akawatokea mitume wake. That is the first important. Hakuna kuwa Mkristo bila haya mambo kuwa dhahiri katika moyo wako. Na si haya mambo kuwa dhahiri kwa njia ambayo ni kama umefunzwa katika darasa. Iwe kwa njia ambayo ni dhahiri kabisa kwamba huyu Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili ya dhambi zako. Lazima uone kwamba wewe ni mwenye dhambi, na lazima uone kwamba hakuna njia ambayo ungeweza kusimama mbele ya huyu Mungu ila huyu Yesu aliyeshuka kutoka mbinguni akafa kwa ajili ya dhambi zako. Huyu ambaye kifo hakikuwa na chochote juu yake akafa. Kwa nini akafa? Huyu hakuwa na dhambi. Na tunasema kwamba mauti ni malipo ya nini? Ya dhambi. Huyu ni Adamu aliyetoka mbinguni na hakuwa na dhambi hata moja, na bado kifo kikampata, na tena kifo cha aibu. Kwa nini kifo kilimpata na hana dhambi huyu? Alikufa kwa sababu yako wewe, alikufa kwa sababu ya dhambi zako wewe. Na kwa hivyo sasa wewe hakuna kifo ambacho kiko, yani kifo sasa hakina nguvu juu yako, kwa sababu kuna yule Adamu wa milele ambaye ashabeba kifo chako, ashabeba kifo chako. Na kama hiki kifo cha milele kingekupata wewe, ungekibeba milele hadi milele milele, ungekibeba hicho kifo milele hadi milele. Lakini huyu aliyebeba kifo chako na akazikwa, kifo kilimweza? Kifo hakingemweza. Mungu aliishinda kifo ndani ya mwili wa mwana wake, kwa sababu baada ya siku tatu nani alishinda? Ni Yesu alishinda. Akafanya nini? Akafufuka. Kama Yesu hangefufuka, ingesemekana hapa hadi leo kwamba hata mwana wa Mungu alikuja duniani na kifo kikafanya nini? Kikamshinda, kilimmeza. Yuko bado kaburini kule, mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu alikuja hapa kupigana na vita dhidi ya mauti, mauti iliyotokana na dhambi yako. Akakuja kupigana na mwili wake, mauti ikammeza, lakini akabaki wapi? Akabaki pale. Kwa hivyo kufufuka kwa Yesu ni kitu cha muhimu kabisa, na ndo tunaiona ilikuwa na big effect, ilikuwa na big effect on this wafuasi wa Yesu. Kabla ya kufa kwake, hata hawako wanamuelewa mara mingi anasema nini, hawakumuelewa mara mingi anasema nini. Lakini alipofufuka, mambo mengi ambayo alikuwa tayari ashasema yakaanza kuwa dhahiri katika vichwa vyao. Alivyosema, hii hekalu nitaivunja, alafu baada ya siku tatu nitaifanya nini?
Nitainua. Hakika hata hao waliomtoroka ni hawa hawa mitume tu walimtoroka huyu Yesu, ni hawa hawa tu, lakini ile siku aliyofufuka, na hakika wakamwona kwamba yule ambaye tulimwona msalabani akifa, yule ambaye tulimwona akilia Eloi Eloi lema sabakitani, huyo huyo ndio tumemwona amefufuka katika mwili. Kwa hivyo Petro anamuona na anaona kweli kwamba hata ile kumkana Yesu, it does not mean anything anymore. Yesu amekufa kwa sababu ya kumkana kwake. He is forgiven. Jesus has won simply by the fact that Jesus is alive and he was dead. It means he died for something. He died for your sin. Alikufa kwa sababu ya dhambi yako, na dhambi haikumshinda, aliishinda na akafanya nini? Akafufuka katika mwili, katika mwili. Si kutembea hivi kama some certain spirit. He woke up in the flesh. Walimshika hivi hivi, mwili wake ulishinda kifo. Kifo hakingemweza katika mwili. Nataka mfikirie hayo. Hakuna dini hapa moja hii dunia inafunza ufufuko wa mwili, lakini wokovu wa Mkristo si wa kiroho pekee. Tunahakikishiwa kwamba hata huo mwili wako utafufuka uwe kama ule mwili ambao Kristo anao sasa hivi. Kristo anapoketi kuume kwa Baba sasa hivi ana mwili, ana mwili kwa sababu yako. Kwa sababu yako Mungu Mwenyezi alichukua mwili na atabaki kuwa na huo mwili hadi milele kwa sababu yako. Hiyo ndio kiini, hiyo ndio the extent of haya mapenzi ya huyu Mungu. Tuendelee kutoka mstari wa 12 hadi 26. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna ufufuko wa wafu? Lakini kama hakuna ufufuko wa wafu, Kristo naye basi hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure, imani yetu ni bure. Naam, sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tunamshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure, imani yenu ni bure, bado mko katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha yetu haya tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na ufufuko wa wafu uliletwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapofutilia mbali utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti ya miliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayeangamizwa ni mauti. Tunaposoma fungu hilo tunaona kwamba Kuna watu ambao wameingia hili kanisa la Wakorintho wanajaribu kupeleka hili funzo la kwamba Yesu hakufanya nini? Hakufufuka. Hadi wa leo wale Wayahudi bado wanakataa kwamba huyu Yesu hakufufuka. Nataka mfikirie hata vile hii controversy ambayo ina surround hii kifo ya Yesu, kwa sababu utapata kila mtu ana mambo ya kusema. Ile wakati ambapo Ukristo ulianzishwa, ile miaka ya kwanza katika Ukristo ianzishwe, Ukristo ilikuwa ni kama movement ya kuproclaim hii kufufuka kwa Yesu. Hawa mitume kitu ambacho walikuwa wanahubiri ni kwamba huyu Yesu aliyekufa kule Golgotha amefanya nini? Amefufuka. Kwa hivyo itakuwa ni kitu ambacho inafaa kukushangaza sana ukipata hao wafuasi wa Mohammed, wao hufunza nini? Wao hufunza kwamba huyu Yesu hakufanya nini? Hakufa. Wanataka kuwanyang'anya ukweli wa kifo cha huyu Yesu. Wanasema kwamba ye Mungu alimtoa huyo Yesu kule, hakufa. Mfuasi wa Mungu hakufa. Wanajaribu kukunyang'anya ukweli wa kifo cha huyu mwana wa Mungu, kwa sababu kifo hicho kilifanywa kwa sababu yako. Basi mbona wale Wakristo wa kwanza, ile miaka ya kwanza, hata ukisoma historia tu, kitu ambacho walikuwa wanahubiri ni nini? Ufufuko. Ufufuko. Kwa hivyo haina maana kwamba kuna yule ambaye anakuja kujiita mtume miaka kuzidi 700 baada ya Yesu Kristo aje atokee afu aseme huyu Yesu hakufanya nini? Haku. Na hadi wa leo hata hao Wayahudi ambao walimuua, kitu ambacho wanazidi kusema ni kwamba huyu Yesu alikufa, wafuasi wake wakakuja wakafanya nini? Wakaiba mwili wake, ndio wakaanza kusema kwamba amefufuka. Kwa hivyo hilo swali la kwamba je, Yesu alifufuka ni swali muhimu na ni swali ambalo lina maana sana katika kanisa, hadi wakati ambapo hawa watu wanaanza kumwandikia kuwadanganya hao wa Korintho kwamba huyu Yesu hakufa. Paulo anaandika a whole chapter kuambia hiyo ndio kitu ya kwanza niliwaletea. Kitu cha muhimu kabisa ni hiyo. Na kwamba kama Yesu hakufufuka, basi wewe uko katika dhambi zako. Imani yako ni bure. Kwa sababu hiyo ni kumaanisha nini? Huyu Yesu alikufa na dhambi ikammeza, mauti ikammeza, hakuishinda. Bado uko katika dhambi zako. Lakini kama alifufuka, inamaanisha kwamba ile dhambi yako yote iliwekwa kwake. The fullness of it kabisa kabisa iliwekwa kwa huyu mwana wa Mungu. Na bado akaishinda. Kwa sababu kama hangeishinda, hangefufuka. Kama hangeishinda, hangefufuka. Kama hangeishinda, Mungu hangekubali afanye nini? Atoke kutoka wafu. Kwa sababu kile kitu ambacho kimeweka kila mmoja wetu katika kaburi ni dhambi yetu, na hiyo ndio inakuweka hapo. Tunaposoma lile fungu ambalo ninataka kulisoma hapo mwisho, tutaona ya kwamba nguvu ya kifo ni torati. Yaani hii kifo ilitoka kutokana na dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati ya Mungu, torati ya Mungu. Kwa sababu ile kitu ambayo iliweka hiyo hukumu ni torati ya Mungu mtakatifu. Mungu mtakatifu aliangalia dhambi na akasema yule atakayetenda dhambi, kitu hukumu ambayo inamfaa ni nini? Ni kifo. Kwa hivyo kuutimiza utakatifu wa huyu Mungu, lazima utimize hiyo torati. Lazima hiyo torati itimizwe. Kuna wengi sana hapa wanafunza kuhusu huruma ya Mungu ambayo haina water, hii hold water. Ni kama hii huruma ya Mungu ni kitu ambayo inafanyika tu hivi hivi tu. Yasemekana, oh, mimi ni mwenye dhambi sana, lakini Mungu ni mwingi wa huruma. Mungu ni mwingi wa huruma.
Je, hiyo dhambi haina maana mbele ya Mungu? Je, Mungu atatupilia mbali utakatifu wake ndio akuonee huruma? Je, Mungu atasema hii torati yake haina maana? Hii torati inakuonyesha utukufu wa Mungu. Mungu akisema usiibe ni kwa sababu anataka kuonyesha utakatifu wake. Mungu akisema usifanye uzinzi, anataka kukuonyesha utakatifu wake. Na akisema yule yeyote ambaye atafanya kitu chochote ambacho hakiendani na torati yangu, hukumu ni nini? Ni kifo. Lazima hiyo torati itimizwe. Hata hiyo huruma ya Mungu lazima itimize hii torati katika kukuonyesha huruma. Ndio maana mwana wa Mungu alisema, sawa, yale yote ambayo torati imeweka chini ya huyu mwana wa Mungu ikue juu ya nani? Ije juu yangu. Na ndio maana akajitolea katika mwili, akafa. Ile yote ambayo ilikuwa ikupate wewe katika huo mwili wako wa dhambi, ukampata huyu mwana wa Mungu. Torati ya Mungu ikatimizika katika hiyo mwili wake. Lazima torati ya Mungu itimizike. Wacha tusome hapa ya mwisho kabla tuhubiri ya mwisho. Mstari sasa wa 50 hadi 57. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama ya damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni, nawaambia nyinyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Kwa dakika moja tu, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka tuone hapa. Tumesema hapa kuna mafunzo mengi tunapata hapa duniani, sivyo? Je, wewe waona kivipi kifo? Waiona vipi kifo? Je, huwa unawaza kuhusu kufa kwako? Je, huwa unajitayarisha akilini kuhusu kufa kwako? Kuna wengi wa dunia ambao hata tukiwapa hii hekima ya Biblia kuhusu umuhimu wa kufikiria siku yetu ya kufa, ambao wanaona ni jambo la utani, wanaona ni kana kwamba tunajaribu kuwashtua watu. Binadamu wengi sana wanahofia sana njia ya kufa kwao zaidi ya uhakika wa hiyo kifo. Watu wengi sana utapata wanahofia, nitakufa kivipi? Nitakufa kivipi? Ama nitakufa nikiwa na miaka ngapi saa nyingine? Je, nitakufa nikiwa mchanga ama nitakufa nikiwa na miaka 90? Je, nitaweza kupata kufanya haya mambo yote ambayo ninatamani kufanya? Je, nitakufa kwa amani katika kitanda changu? Je, nitapatwa na wezi kule wanipige marungu katika kichwa, ni bleed nikufe?
Je, nitapatana na hao ambao wanalazimisha watu waingie dini yao, wanikate kichwa, wanilazimishe nikufuru? Je, nitakuwa navuka barabara hapo nigongwe na lori? Je, nitamkosea mke wangu aniwekee sumu? Watu wanahofia sana kuhusu njia ya kufa kwao. Lakini katika hiyo kuhofia sana njia ya kufa, wanasahau kuhofia kuhusu nini? Uhakika. Uhakika wa kifo. Ije uwe mchanga, ije ukiwa mzee, ije kwa amani, ije kwa upanga, ije kwa sumu, ije kwa gari, bado ni shida. Kitu ni kwamba itafanya nini? Itakuja. Kifo ni kitu hakika kwa kila mmoja wetu. Na binadamu huwa hatuwazi haya maneno, hatujitayarishi kwa haya maneno. Na ndio maana hii Injili ina jambo ambalo linakuofa. Kuna kitu ambacho inakupa ambacho huwezi kipata mahali popote, kukueleza jinsi ambavyo utaweza kuiangalia hii kifo kwa ushindi. Kwa sababu katika mafunzo yake mtume anamwambia nini? Mtume anasema nini? Kifo, si wapi ushindi wako?
Dogo wa jana ule mzima
Wapi ushindi wako? Wapi ukali wako? Kuna habari ambayo anakupa ambayo inatoa ukali wa kifo, ambayo inatoa ushindi wa kifo.
ni yule dogo kweli mzima.
Na hiyo habari ameiweka katika nini? Kufufuka kwa nani? Kwa Mwokozi. Anakuuliza, je, wewe uko tayari? Kwa sababu kile kitu ambacho kinafanya kifo kuwa kitu cha kuhofisha ni nini? Nini kinafanya kifo kuwa kitu cha kuhofisha mno?
Haujamwona mama?
Nini kinafanya kifo kuwa kitu cha kuogopwa?
Semeni je.
Kitu ambacho hatutaki kuliwaza, hatutaki kulifikiria ni dhambi. Ametuambia hapa, ukali, uchungu wa kifo ni dhambi. Kama kifo kingekuwa kitu ambacho pengine hatungewahi fanya dhambi, pengine kifo kingekuwa tu njia ambayo sisi tunaenda mbinguni. Tuseme Adamu hangewahi tenda dhambi na sote tungeendelea kuishi bila dhambi yoyote. Ingefika kwamba wakati ambapo dunia ingejaa, sivyo? Kwa hivyo lazima binadamu wangekuwa na njia ya kutoka hapa kwenda katika hiyo dunia nyingine. Pengine hiyo ndio ingekuwa kifo. Kwa hivyo in that way kifo kingekuwa kitu kitamu, kingekuwa kitu kitamu, kwa sababu kingekuwa njia ya kutoka hapa na kwenda kumpata Mungu zaidi tena. Lakini kwa sasa kifo ni nini? Kifo ni hukumu ya dhambi. Kwa hivyo katika kufa kwetu tunatambua kwamba asili yake ni dhambi ambayo iko katika kila mmoja wetu. Na katika kulaaniwa kwetu sio sisi tu tulipata laana, hadi dunia nzima ikapata laana. Dunia nzima ilipata laana kwa sababu ya hii kifo. Inasemekana kwamba hata hii dunia inasubiria hiyo kuja kwa Yesu, ambapo wafu watafufuliwa, kwa sababu hadi dunia yenyewe pia itazaliwa upya, hata dunia yenyewe. Haya mambo ambapo tunayaona, masunami, earthquake, mambo ambayo yanaonyesha hasira ya Mungu, magonjwa, ulemavu, hayo mambo yote ni kuonyesha dunia imeanguka kwa sababu ya nini? Ya dhambi, dhambi ya binadamu. Hata dunia inangojea kuzaliwa kwake upya. Hata dunia inangojea kuzaliwa kwake upya. Ngoja tumalize kuhubiri. Hapana kaka. Tunasema kwamba uhakika wa kifo si jambo la utani, si jambo la wepesi, ni jambo la uchungu na jambo lenye ukali.
Lenye ukali. Kwa sababu gani? Sababu ya dhambi. Wale ambao hawajazaliwa upya katika huyu Yesu Kristo, wale ambao kila kitu ambacho wanakihesabu kuwa kitu cha maana ni maisha yao katika hii dunia, watakapokufa watakuwa na matamanio yetu, matamanio yao yote yako katika hii dunia. Kwa hivyo anapolala kule katika kitanda chake cha kufa, kifo kinakuwa ni kitu kichungu sana, kichungu sana, kwa sababu ile yote ambayo nimekuwa nikifanyia kazi inafanya nini? Inaenda mbele ya macho yangu. Nimekuwa nikitafuta mali, nimekuwa nikitafuta umashuhuri, nimekuwa nikitafuta mambo yote katika hii dunia. Nimekuwa mkali kwa wenzangu, nimekuwa muongo, nimekuwa muuaji, ili nipate hili na lile. Lakini katika kufa kwako, hizo dhambi zako zote ndio zinakuja zinakuangalia. Dhambi zako zote zinakuja zinakuangalia. Hiyo mali yote, hiyo mashuhuri yote ambayo umeokota inakuwa si kitu la maana, kwa sababu katika kufa kwako unayaacha nyuma. Ulikuja hapa bila chochote na unaenda bila chochote. Kifo kinakuwa ni kitu kichungu sana kwako. Na tena kitu ambacho zaidi ambacho watu hawaoni, kwa sababu dhambi huwa inapofusha roho. Dhambi ina nguvu ya kupofusha roho na moyo wa binadamu. Kivipi? Hakuna yule ambaye anaweza kuitisha msamaha hadi aone kwamba kuna nguvu ambayo inamfanya awe yani separated from God. Dhambi ina nguvu, ina nguvu fulani, ni kitu ambayo iko na inaendelea ikizidi. Nishawaambia hapa, ukitenda dhambi inakuwa rahisi kuifanya nini? Inakuwa rahisi kuitenda na kuitenda zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani huwa ni uongo kusema nitatenda dhambi hadi hapa, sitavuka hiyo line. I will go this much and no further. Because you have no such power. Yesu mwenyewe alisema yule atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Amen?
Amen.
Ni mtumwa. Hiyo sasa, ukiwa mtumwa wa dhambi, ni dhambi ndio inakuongoza, ndio inakuambia tunaenda hadi wapi. Na dhambi haisimami hadi imekufanya, imekutenganisha na Mungu mbali kabisa. Kiini cha jehanamu ni kuwa umetenganishwa na Mungu, kutenganishwa na Mungu na rehema zake. Dhambi na kutenganisha na Mungu. Na hapo inapoona tumeenda mbali, inasema twende mbali kidogo kidogo tu. Raha zako zinapokuwa katika dhambi, raha zako zinazidi kuwa katika dhambi. Unazidi kuoza na kuozeana. Na kifo kinapokupata, kinakupata katika hiyo hali. Na hivyo ndivyo Paulo alitueleza katika Warumi wa kwanza. Hiyo ndio inaeleza jinsi dunia nzima imeoza hivi leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu alikuwa mwenye dhambi leo, na hiyo dhambi ikazidi kumwozesha. Walianza kwa uzinzi, lakini pahali wamefika sasa ni wanaume wamekuwa wapenzi wa wanaume. Wanawake sasa wamekuwa wapenzi wa wanawake. Haikuanzia hapo, walianzia kule wakidhani ni jambo dogo, lakini limewapeleka hadi kule. Na unapokufa hiyo dhambi inaendelea, hiyo principle inazidi ikizidiana, ni tamaa kuzidi na kuzidiana. Tofauti ya kuwa jehanamu ni tamaa ipo, lakini kuitimiza haipo. Na katika kuitimiza katika hii dunia unapata kwamba mwenye dhambi anazidi kuchimba zaidi, kuingia jehanamu zaidi. Unasema ulianza na wivu wa pesa, wivu kidogo tu wewe na mwenzako. Ndio tunaeleza sasa umefika mahali ambapo hutaki hata mwenzako apate chochote. Una mali mingi, una ardhi, una biashara, lakini mwenzako akifungua duka hauwezi lala, unakasirika.
Hauwezi ona yale yote ambayo uko nayo, unataka sasa yale ya mwenzako yote. Dhambi ndio inakufikisha hapo. Unafika mahali hadi sasa hata kuwachunga watoto wako, hata kuwachunga wenzako, ndugu zako, linakuwa ni kitu ambacho halina maana halina maana. Kwa sababu gani? Sababu wanachukua pesa zangu, wananidrain, wananimaliza. Angalia hawa. Hapo ndio inakufikisha hiyo tamaa ya pesa inakufikisha hapo. Unafika mahali unaweza fanya chochote. Kudanganya si kitu, kuua si jambo. Hata kama mtanipea shilingi 50,000, huyu jamaa ameniibia shilingi 50,000, mimi nammaliza. Unafika hapo, furaha yako inazidi kuwa katika hii tamaa yako ya pesa. Haugundui ya kwamba unazidi kuoza na kuozeana. Dhambi ina nguvu, na inapokupata katika kifo, hivyo ndio unaendelea katika roho, hivyo ndio unaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Unazidi kuoza na kuozeana milele hadi milele. Dhambi, kifo kinapokupata, uchungu wake, ukali wake ni kwamba hivyo hivyo ndio unazidi kuoza na kuozeana hata katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana tunahakikishiwa hapa ya kwamba nguvu, yaani uchungu wa kifo ni nini? Ni dhambi. Na nimeeleza hapa kwamba nguvu ya dhambi ni torati. Hakuna yule ambaye anaweza kuja hapa akwambie umehurumiwa bila ya kukuonyesha njia ya vile umetimiza. Umetimiza vipi hiyo torati ya Mungu basi katika huruma yako? Umetimiza vipi torati ya Mungu katika huruma yako? Na nitakusomea sasa kutoka kitabu cha Warumi mlango wa 3.
Ngapi? Tatu.
Mlango wa 3 21. Tasoma hivi. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, ijapokuwa inashuhudiwa na torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Tasimama hapo. Yule ambaye ameokoka katika hii kumwamini Yesu, kuamini kwamba maisha ya Yesu yametosha haki ya Mungu. Maisha ya Yesu yanatosheleza torati ya Mungu. Katika kufa kwake ametimiza haki ya Mungu. Inasemekana kwamba hiyo ndio haki ya kweli. Na nini? Hata kama iko kando na sheria. Yule ambaye amemwamini Yesu hasemi amepata haki yake kwa kufuata sheria. Lakini bado sheria inafanya nini? Inaishuhudia. Sheria inashuhudia, inasema kumwamini Yesu ni haki ya kweli. Ni sheria yenyewe ambayo imesema hakuna wokovu bila damu. Hukumu ya haki ni nini? Ni damu. Na inasemekana hata kule utasoma kwamba katika kusamehewa kwa Wanaisraeli lazima damu ifanye nini? Lazima damu imwagike ndio torati itimizike. Katika kitabu cha Waebrania tunaandikiwa ya kwamba damu ya kondoo, damu ya ng'ombe haiwezi tosheleza kusafisha roho. Ilikuwa tu ituonyeshe yale ambayo tunasubiriwa. Na damu ambayo imemwagika ni damu ya mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, damu yake ndio ilimwagika. Hiyo ndio imetosheleza haki ya Mungu. Haki ya Mungu ilisema hakuna kusamehewa bila damu. Na Mungu akamtoa mwana wake, akamchinja, ndio damu ya mwana wake imwagike, ili Mungu mwenyewe aseme yeyote ambaye basi amemwamini huyu mwanakondoo Ako haki, yu hai, yuko hai pamoja na mimi. Amen. Mimi ndio nimemhesabu haki kwa sababu ya damu ya mwana wangu iliyomwagika. Amen.
Amen.
Kwa hivyo huu kufufuka kwa Yesu, vile Paulo ametuonyesha hapa, si jambo dogo. Hii kitu ambayo tunasherehekea leo si jambo ndogo. Isipokuwa kufufuka huu hatujashinda mauti. Isipokuwa kufufuka huu bado tuko katika dhambi zetu. Isipokuwa kufufuka huu wokovu wetu ni bure. Isipokuwa kufufuka huu hatuna hakika kwamba Yesu ametimiza Torati kwa niaba yetu. Na tunaona kwamba Paulo anasema sasa yeyote aliye katika huyu Yesu, yeyote ambaye yuko hai pamoja na yeye, mambo yako vipi? Kifo hakina uchungu kwake. Sasa yule Mkristo, yule ambaye ameona lile tumaini, tunaelezwa kwamba sasa yule ambaye amefufuka katika Yesu ana tumaini kuu, tumaini ambayo imeletwa na hii Injili. Kwa sababu kama Mungu hakika hakika amemtuma mwana wake akafa na akafufuka kwa sababu yako. Na sasa akasema kwamba yule ambaye ameungana na huyu Yesu kwa imani, umeunganishwa na yeye katika kufa kwake na umeunganishwa na yeye katika kufanya nini? Kufufuka kwake na hata katika kupaa kwake mbinguni. Kwa hivyo wewe uko haki pamoja na huyo Yesu kule mbinguni. Kila kitu ambacho amekupangia wewe ni mambo mazuri, mambo mazuri. Hauwezi hata kuishi chini ya dhambi. Kwa nini hauwezi ishi chini ya dhambi? Kwa sababu ushaishinda. Umeishinda kivipi? Katika kufa kwa Yesu. Katika kufa kwa Yesu. Katika kufa kwa Yesu umeunganishwa na yeye. Kwa hivyo dhambi zako zikawa ni yeye ndo amezibeba katika kule kufa. Kwa hivyo katika kufufuka kwake, zile dhambi ambazo zimesamehewa ni dhambi gani? Ni zako. Kwa hivyo dhambi haina nguvu juu yako anymore. You can no longer even live under the power of sin. You can no longer live under the guilt of sin because it has already been put on the cross. Yale yote ambayo Torati ina demand kutoka kwako imefanyiwa, imetimizwa katika damu ya iliyomwagika kule msalabani. Ndio nakuuliza hapa leo, je, wewe umeunganishwa na huyu Yesu? Je, umemwamini? Umemwamini kuwa Bwana na Mungu wa Mwokozi wa maisha yako? Je, uko pamoja na yeye? Ama unakiona hiki kifo kuwa vile watu wa dunia wanaliona? Watu wa dunia wanaona kifo vipi? Wanaliona kama ni kitu tu la utani. Wanasema kwamba tuko hapa duniani for a good time. We're here for a good time. Tufurahie, tukunywe, tucheze, tupige densi, tujienjoy. Kifo kinakuja. Yaani kwao kifo ni kitu ambacho hawashtuki. Je, wewe uko hivyo? Unangojea kupatana na hasira na ghadhabu ya Mungu? Unangojea kupatana na utakatifu wa Mungu? Hakika utakapoona huo utakatifu wake, inasemekana hakuna yule ambaye atakuwa na excuse. Hakuna yule ambaye atakuweza kusema, oh Mungu, mimi sikukujua. Hakuna ambaye ataweza kusema hivyo, kwa sababu inasemekana utakatifu wa Mungu uko dhahiri, uko dhahiri katika maumbile, kila kitu, kazi zake. Lakini tena injili imeletwa kwako kwa sababu imesemekana kwamba hii injili ndio the power to be saved. It is the power of salvation. Injili inakueleza mambo ambayo yashatendeka. Injili inakueleza mambo ambayo yashatukia.
Si jambo ambalo wewe unafanya, ni jambo ambalo lishafanyika. Unaambiwa kwamba mwana wa Mungu, mwana wa milele ameshuka. Je, unastaajabu katika hayo? Kwamba Mungu aliona kwamba hakuna njia yoyote ya wewe kuokoka isipokuwa mwana wake aje na afe. Na hadithi yake ndio hii hapa tunaandikiwa. Je, katika hiyo hadithi hauoni kwamba hakika huyu ni mwana wa Mungu? Hauoni hayo? Hauoni kwamba hakuna binadamu kwa ubunifu wake ambaye angeweza kuandika hadithi ya mwana mtukufu kama huyu? Je, hauoni kwamba wale watu ambao walisema afadhali tukufe kuliko tunyamaze kuhusu ukweli wa huyu Yesu mtakatifu? Hauoni? Unakubali udanganyike na watu wa dunia wakwambie kwamba huyu Yesu alikuwa mwalimu tu, alikuwa nabii tu, lakini hakuwa yule ambaye ana nguvu juu ya kifo. Unakubali. Na Yesu mwenyewe alikuja na akaonyesha kwamba ana nguvu juu ya dunia, ana nguvu juu ya nchi, na ana nguvu juu ya hata kifo. Hata kifo kikimuona Yesu kina bow down. Kifo kinamsikiliza Yesu. Yeye mwenyewe alionyesha haya mambo, na wale ambao walishuhudia haya mambo waliyashuhudia na wakasema afadhali tufe, lakini ushuhuda wetu tutausema kwamba huyu Yesu ana nguvu juu ya kifo. Na yale maneno ya Yesu yenyewe pia ni ushuhuda mwenyewe kwa utukufu wake. Hakuna binadamu anaye uwezo wa kusema maneno ambayo Yesu alisema. Hata hakuna binadamu ambaye anaweza kuwa na ubunifu wa kuandika maneno kama hayo, kusema kwamba mimi I am the way, I am the truth, I am the life. Hakuna binadamu anaweza kusema maneno kama hayo. Mimi ndiyo maisha. Hakuna kuja kwa Baba kando yangu. Hakuna binadamu angeweza kukaa chini afikirie hata maneno kama hayo yakitoka kutoka mdomo wa binadamu. Yule ambaye anakuja akisema maneno kama haya, akisema mimi maisha yangu hakuna ambaye anayachukua, I lay them down, I lay it down. Maisha yangu hakuna mwenye ananinyang'anya, ni mimi mwenyewe najitolea. Hakuna kazi ya ubunifu ambayo inaweza kuweka maneno kama hayo katika mdomo wa binadamu. Huyu Yesu alitembea na maneno aliyoyasema yameandikwa ili wewe mwenyewe ujionee kwamba kuna mtakatifu aliyetembea hii dunia, aliyekuwa na nguvu juu ya kifo na alikufa. Na unafaa kuona kwamba kifo chake kinafaa kukutia hofu sana, kinafaa kukuhakikishia uhakika wa dhambi yako, uhakika wa ule uchungu ambao utakupata ukiwa katika kitanda chako cha mauti. Kwa sababu mwana wa Mungu alisema nitakuja nikufe kwa niaba yao. Ilimpasa aje abebe kiboko chako, la sivyo ungepata mauti ya milele. Je, umeona ukweli huo? Ama unaungana na watu wa dunia katika kumtusi huyu mwana wa Mungu? Ili ama unaungana na hizi dini za uongo ambao wanamtusi mwana wa Mungu, wanamtusi, wanamkejeli, wanamkashifu, wanamshusha hadhi. Unaungana na wao katika kuchukua utukufu katika dhambi yako, ama unaungama unasema hakika nimeona ya kwamba hakuna wokovu ningeweza kupata kando ya huyu Yesu, kwa sababu nina kiini ndani yangu ambacho kinanielekeza hadi kuzimu, na isingekuwa Mwokozi wangu kubeba mauti ambayo yalikuwa ya mgongoni mwangu, singekuwa na wokovu. Je, unakubaliana na ukweli huu? Je, unajawa na furaha katika kujua ya kwamba alikufa na akafufuka Kwa hivyo sasa ametimiza kila kitu. Je, unaamini hayo? Ama unangojea siku ya kuzimu kwako? Ama unangojea siku ya kufa kwako? Unasubiria hayo? Nakwambia umkubali Yesu leo. Mungu Mwenyezi amesema hana furaha katika kupotea kwa mtu yeyote. Furaha yake ni kwamba watu wote waone kwamba wanamhitaji huyu Yesu. Furaha yake ni kwamba aone kwamba unamhitaji huyu Yesu na umkubali hapa. Nakwambia mkubali Yesu hapa leo. Furahi katika kufufuka kwake kwa sababu yako. Furahi katika kupaa kwake mbinguni kukuhakikishia wokovu wako. Furahi katika kufufuka kwake katika mwili kukuhakikishia kwamba huo mwili wako pia utafufuka. Furahi na umkubali kuwa kila kitu over you. Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkubali leo, kwa sababu hii kuzimu hatujui. Siku ya kufa kwetu hatutambui. Siku ya kufa kwetu hatutambui. Na yeyote ambaye anafikiria kwamba oh, nina maisha yangu mbele yangu hapa, hiyo ni mawazo ya it's pride, ni majivuno. Yule ambaye anafikiria kwamba hakika nitaona kesho, hakika nitaona hata leo jioni, hayo ni majivuno yanazungumza. Amen. Usisubiri hiyo siku. Usisubiri dhambi kupate ukiwa nje ya huyu Yesu. Mlilie Mungu. Mlilie akutoe katika ufalme wa giza, akulete katika ufalme wa mwana wake. Mlilie akutoe katika njia za kifo, akulete katika ufufuko wa mwili ulio katika Yesu Kristo. Mlilie akutoe katika yule Adamu wa kwanza ambaye ndani yake sisi sote tulikufa. Hakutoe kule, hakuingize katika huyu Adamu wa pili ambaye kila mtu ambaye yuko ndani yake yuko hai. Paulo amesema katika huu hai tutashinda dhambi, tutashinda the guilt of sin, tutashinda the power of sin in our life, and ultimately we shall defeat even death. Even death, hata kifo tutaishinda. Katika hii maisha ya leo utaona kweli kwamba tunaelekea huko. Mkristo anapokufa anakufa na tumaini ya kushinda hata mauti, kwa sababu katika hii dunia tayari anaanza kuishinda. Utashinda dhambi katika kiini chake, katika roho. Si vile Wafarisayo walikuwa wanafikiri wanashinda dhambi. Kushinda dhambi hadi haina nguvu juu yako. Si ati kusema oh, nitaacha kuwa mzinzi, hadi hata mawazo, matamanio ya uzinzi katika roho yako yafanye nini? Yaishe. Hiyo ndio kushinda dhambi ya kweli. Hadi matamanio yake yanafanya nini? Yaende. Isiwe ya kwamba unaitoroka kwa sababu ya hofu. Iwe ya kana kwamba hata matamanio ya kutenda dhambi yanaisha kabisa. Unakuwa na roho ya kutamani kutenda mambo mazuri. Hata ukiwa katika hali ngumu zaidi, roho yako inatamani kutembea katika njia za Yesu. Hiyo ndio kushinda dhambi ya kweli, na tunaishinda katika huyu Yesu. Na kuambia umkubali huyu Yesu leo. Hakuna njia nyingine ya kushinda ile dhambi. Usikubali hekima ya dunia, usikubali hekima ambayo wanakuletea, ambayo haiambatani na maisha, ambayo haiambatani na ukweli wa ulimwengu wa kiroho ambao kila mmoja wetu hapa tunautambua, kama tunazungumza na ukweli na nafsi zetu.
Kwamba sisi ni wenye dhambi na sisi ni watu ambao tunapenda kutenda dhambi na tunahitaji wokovu, la sivyo hii dhambi itatuelekeza kuzimu. Mkubali Yesu leo, usikubali kifo kikupate. Naomba kwamba sisi sote tutampata, sisi sote atatupata, sisi sote tutamkubali. Hatutagonjea, hatutasubiri ile siku ambayo tutajipata tu tumesimama kule tulie kama yule mtu tajiri alivyolia. Alilia akisema vipi? Oh, mtume mtu tafadhali awaongeleshe ndugu zangu wasiendelee kuishi katika ujinga wao. Mtume mtu, mtume mtu. Yesu akamwambia vipi? Abrahamu akamwambia vipi? Akasema kama hawatamsikiliza manabii na mitume, hawatasikiliza hata mtu akituma kwao kutoka wafu. Yaani usiposikiliza hili neno takatifu la Mungu, kama limekuja kwako na unaliona kuwa jambo la ujinga, hakika hata mtu akifuke kutoka wafu bado utabaki katika dhambi zako. Mkubali Yesu leo. Tusimame na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa hii siku ya leo na yale mapenzi ambayo umetuonyesha kwa kutuleta hapa pamoja. Tunakushukuru kwa hili neno lako na tunakushukuru pia kwa huu kweli ambao unatufunza kuhusu mwana wako aliyeshuka toka juu mbinguni, akaja na akafa ili atimize haki yako katika ule msalaba, Mungu wangu. Na kwa damu yake sisi wote tumepata kusafishwa kutoka dhambi zetu, na kwa damu yake sisi sote tumepata kupatanishwa na wewe, ingawa sisi ni wenye dhambi. Na kwa damu yake, katika kufa kwake, katika mateso yake, katika vilio vyake, tumepata wokovu. E Mungu wangu, usituache tuangalie huu wokovu wa kustaajabisha, kwamba Mungu Mwenyezi amekuja na akafa kwa ajili ya sisi wenye dhambi, kwamba Mungu Mwenyezi ametupenda kwa kiasi cha kukupa maisha yake kwa ajili yetu. Usituache tuyaangalie mambo haya kwa njia ya utani, kwa njia ya kukejeli, kwa njia ya kudharau, ila hali Mungu wangu nakuomba ufungue mioyo yetu ili tuone ile nguvu ambayo iko katika huu kweli wa Injili, ile tumaini kuu iko katika hii ukweli wa Injili yako, na si wale ambao tunahubiria, hata sisi wenyewe Bwana ambao tunapigana ili kukutumikia katika hii Injili. Ye Mungu wangu, usitukubali sisi baada ya kuhubiri kwa wengine hata sisi tupotee, Mungu wangu, kwa sababu sisi pia ni wenye dhambi na tunapigana kila siku katika huyu Yesu Kristu ambaye umetufumbulia macho yako. E Mungu wangu, tunaombea kila ambaye amenisikia hapa leo kwamba aondoke hapa na mbegu, aondoke hapa na ukweli wako umeingia katika kiini cha roho yako. Na tuomba kwamba huu roho wako atumie haya maneno yako ili kuchoma mtu katika roho leo, kumwonyesha ukweli wa vile anavyohitaji wokovu, wokovu ulio katika damu ya mwana wako Yesu Kristo. E Mungu wangu, nakuomba usituache hata tunapoendelea na haya maisha. Umesema kwamba unatuchunga, e Mungu wangu. Naomba Mungu Baba uzidi kutuweka, uzidi kutupa matumaini katika wewe, ili Mungu Baba tunapoendelea na maisha ya kila siku tuwe na uhakika kwamba uko na sisi hadi leo na utakuwa na sisi hadi milele. Hata hii huduma yetu ambayo umezidi kuibariki, naomba Mungu uzidi kuibariki hata ili maneno haya yazidi kuenea hata Mombasa yote, hata wale wote ambao wamepotea, hii habari iwapate na wajue kwamba Mungu Mwenyezi amekuja duniani na akafa. Itembee Mombasani pote, Itembee kwa wale wote ambao wanamtusi, itembee kwa wale wote ambao wanamshusha hadhi, itembee kwa wale wote ambao wanamkejeli, itembee na itembee na izidi kutembea, na watu wazidi kumjua Yesu, na watu wazidi kuokoka, na watu wazidi kuja kwako, na hakika wale watu ambao ni wako wazidi kuongezeka sasa hadi milele. Naomba haya kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.